Vifaranga wa kuku wa mayai, yani layers. Kwa mfano hapa leo tumepokea vifaranga vya layers 400 ili tuweze kufundishia watazamaji wetu na wafuatiliaji wa vipindi vyetu, maana sisi Mkulima Smart tumegundua kuwa kuna changamoto hasa ya ufugaji wa kuku kuanzia siku ya kwanza mpaka mwezi wa kwanza wa umri. Hii ni kutokana na nini? Kwa sababu kulea vifaranga vya siku moja mpaka mwezi kunahitaji umakini wa hali ya juu, kunahitaji usafi, kunahitaji joto, maji, chakula na pia mazingira bora kwa ajili ya uleaji wa vifaranga. Kwa hiyo kutokana na sababu hizi na wafugaji wengi kutokidhi vigezo, kwa hiyo huwa wanapata hasara kubwa kwa wiki ya kwanza, wanakuwa na vifo vingi na kupelekea watu kukata tamaa ya ufugaji. Sasa sisi Mkulima Smart tumeweza kuandaa eneo maalum ambao ni brooder kwa ajili ya kufanya brooding ya vifaranga, na kwa utaratibu huu tuliouanzisha ni kuwa kila mtu atakayehitaji vifaranga hasa vya kuku wa mayai anaweza akaweka oda kwetu, labda anahitaji wa wiki au wiki mbili au wiki tatu au mwezi, basi sisi vifaranga vinakuwepo, tunawalea, baadaye tunamuuzia kwa gharama zitakazokuwa ni nafuu. Hii itasaidia sana wafugaji kuondokana na changamoto za vifo, pia kutokana na hasara, maana watu wengi wanachukua mikopo au wengine wanakuwa wana mitaji yao wamedunduliza kidogo kidogo, lakini wakikumbana na vifo vingi wanakata tamaa na ni rahisi kupoteza mitaji ambayo wameipata kwa shida. Kwa hiyo basi, watazamaji wa Shamba Darasa, mkihitaji kupata vifaranga hasa vya kuku wa mayai, sisi tunakuwa navyo kwa kipindi chote cha mwaka. Lakini sio vifaranga wa kuku wa mayai tu, hata vifaranga wa kuku chotara kama Kroira, Saso, Tanbro na aina nyinginezo za kuku. Kwa hiyo tunakuwa nao ambapo tunawalea kwa kuanzia siku moja mpaka mwezi mmoja. Na sisi kitu kikubwa tunachokizingatia chanjo. Kwa hiyo kwa wiki ya kwanza lazima tuwape chanjo ya Newcastle, wiki ya pili tuwape chanjo ya Gumboro, wiki ya tatu tunarudia Newcastle, na wiki ya nne tunawapa chanjo ya ndui. Na vile vile kwa sababu tunakuwa tumehakikisha tumeweka joto la kutosha na tunawapa maji safi, na vile vile wanakuwa kwenye hali ya usafi, na pia tunawapa dawa za minyoo. Kwa hiyo wanakuwa ni vifaranga wazuri, na wafugaji wengi waliochukua kwetu wametoa shuhuda kwamba vifaranga wakichukua wanakuwa wanafanya vizuri na hawapati tena changamoto za vifo kama hapo awali. Na sisi Mkulima Smart tunasema kilimo mifugo ni biashara. Asanteni sana.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.